Shida ya nani? Wakati tunaangalia shida ya Hana, naomba uangalie shida yako wewe.
Amina.
Na mimi simuniambie na wewe angalia shida yako. Mimi sina shida. Wapendwa, kisa hiki kinazungumzia juu ya wazazi hawa wawili, na baadaye ataongezeka mwingine, mzazi wa tatu. Jambo la kushangaza sana. Huyu Hana alikuwa ameolewa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elikana. Biblia inamueleza kwamba alikuwa anakaa kwenye milima milima ya Efraim, lakini alikuwa na sifa moja. Alikuwa na sifa ngapi?
Moja.
Ya pekee sana. Alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akosi kwenye maombi yoyote.
Amina.
Hivi tunaposema Mungu kwanza, maana yake ni nini waimbaji? Ukisikia Mungu, mtu anasema Mungu kwanza, ana maana gani? Sasa yule bwana alikuwa na sifa moja ya uchaji wa Mungu. Anasema mwaka hadi mwaka alikuwa anaenda Shilo katika ibada, na alikuwa haendi peke yake, alikuwa anachukua familia nzima moja. Hana, Biblia inataja kwamba Elikana alimpenda sana Hana, lakini tatizo la Hana alikuwa hajapata mtoto. Sasa kosa alilolifanya Elikana ni kudhani akiongeza mwanamke wa pili mambo yataenda vizuri. Nyosheni mikono mlio na wanawake wawili humu. Ellen G. White katika maelezo yake katika kitabu kimoja alionyeshwa njozi moja akiwa kule Marekani. Akaonyeshwa mzee mmoja Ulaya, mzee wa kanisa, lakini alikuwa na wanawake hao wawili. Akamwangalia akasema, huyu lazima ashughulikiwe. Baada ya miaka miwili Ellen G. White akaenda kutembelea huko Ulaya, na Mungu akamuongoza ile kanisa la kwanza aliloingia. Alipoingia mlangoni akamkuta mzee wa kanisa anasoma matangazo, yule yule ambaye ameonyesha miaka miwili iliyopita. Mungu akamwambia, huyo ndio mwenyewe niliyokuonyesha. Ana wanawake wawili, lakini kanisa halijui. Alimshusha, sema, wewe hufai kusimama mbele za wana wa Mungu, maana nilionyeshwa kwamba una wanawake.
Wawili.
Watu wakasema huyu ni nani? Walikuwa hawajaanza kumfahamu Ellen G. White. Huyu ni nani? Amemsingizia au imekuwaje? Baraza la kanisa likakaa chap chap, akawekwa kati, akasema watu wa Mungu, ni kweli ni naye. Hebu nyosheni mliona wake wawili mchana wa leo. Si unyooshe tu tukusaidie, unajua ni kuomba tu.
Amina.
Akatokea mdogo wake akasema, mimi niliogopa kusema, nilijua kaka alikuwa na mwanamke mwingine, ningeoa angenitia vibao, niliogopa kusema. Kumbe hata ushahidi wa kweli wa Kristo hatuwezi kusema, ni kuwasaidia watu. Sasa huyu bwana Elikana kosa alilolifanya ni kuongeza waifu wa pili. Akadhani kwamba anaenda kutatua tatizo la Hana, maana Hana Biblia inasema alikuwa amefunga tumbo na Bwana. Ni kweli akamuoa Penina. Ni kweli Penina alipofika akaanza kutotoa watoto. Lakini sifa ya huyu bwana bado iliendelea kwenda Shilo mwaka hata mwaka, kwenda kwenye ibada. Sasa sikiliza, yule mtu anapokwenda kwenye ibada, Penina alipewa fungu lake na watoto wake wa Penina wote walipewa fungu la kutoa sadaka kule. Je, tunawapa watoto wetu zaka na sadaka? Wazazi tunawafundisha watoto nyumbani kuhusu matoleo. Tunawaandaa kwamba hao ndio watakuja kuwa viongozi wa leo na kesho. Tunawaandaa. Wakati mwingine familia nyingi watu wanaomba, watoto wameshalala zamani, wanaomba saa 5 za usiku. Kisa walikuwa wanaangalia tamthilia. Achana na vitu kama hivyo.
Mwenye dunia anakuja, ni mfalme wa wafalme. Haji kama mtoto aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, hapana. Safari hii anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sikiliza, kuna sifa ambazo wewe na mimi tunatakiwa tuwe nazo ili kumwangalia. Hivi ukiwa umelewa unaweza kwenda kuonana na rais umelewa? Iliwahi kutokea wapi? Australia, Marekani, kwamba mtu amelewa anaenda kuongea na rais? Haiwezi kutokea. Anayekuja ni Bwana wa mabwana, ni mfalme, ana taji nyingi kichwani. Sasa sifa za kukutana naye ndizo zinatufanya tuwepo hapa mchana. Sifa, kama hatutakuwa na sifa, anasema tutakimbia milima na miamba ituangukie, maana hatuna sifa za kumwona mfalme. Fanya marekebisho. Wakati Elikana anampa mke wake ambaye ameongeza, akidhani anaenda kutatua matatizo, chuki ikawa imezingatiwa. Lakini anasema, Biblia inasema kwa Hana alipewa maradufu zaidi kuliko Penina. Kwa nini? Anasema kwa sababu alimpenda. Alimpenda Hana. Ombi la Hana, shida ya Hana haikuwa kupata mtoto kama mwenzake alivyokuwa amepata mtoto tu, lakini alikuwa anatafuta kuwepo na amani katika nyumba ya huyu mzee. Amani itakujaje sasa? Maana huyu mama anasema alikuwa akimdhihaki, na hata wanapokwenda katika ibada Shilo anamcheka, hana mtoto, hata kale katoto kale ka kujikurura hamna. Sasa amani itakujaje? Ndipo anapoenda Shilo, akaingia kwa hekalu, akakaa mlangoni. Alikuwa na hudumu mzee Eli na watoto wake Hofni na Finehasi kipindi hicho. Yule mama akawa anaumia, ameumia sana ndani ya moyo wake. Ngoja nikwambie, kama kuna wanawake watatu ambao maombi yao yalikubaliwa, yaliomba na yakakubaliwa, lakini hawakuwa na malengo. Na mimi nikakumbuka nilifanyaga ombi sikuwa na malengo. Moja alikuwa ni mke wa Ibrahimu. Walipochelewa kupata mtoto, mama akapita shortcut, njia ya mkato, anambia mzee, kamata huyu, kamata mimi sio nakwambia unatetemeka nini? Chukua uwe mke wako. Ye, tufanye mambo yaende haraka haraka. Unafikiri unaweza kumsaidia Mungu kufanya mambo yaende haraka? Ya, kuna wakati, lakini wakati mwingine subiri. Ni kweli ikatokea. Ni kweli Ibrahimu akazaa na Hajiri. Nini kilichotokea? Nitaenda kumalizia nyumbani. Lakini mwanamke mwingine ni Rebeka. Mungu naye alimfunga matumbo, hakuweza kuzaa. Hatimaye wakaomba matumbo yakafunguliwa, akazaa mtoto. Mwingine ni nani? Simunikumbushe. Hana huyo ndio kiini changu, sitaki kumsema. Yupo mwanamke mwingine. Kuna Sara, kuna Rebeka, kuna nani? Utamalizia utajaza. Lakini ukweli ni kwamba hawa wanawake wote hawa walipokuwa wanafikiria kuomba kupata mtoto hawakuwa na malengo. Ni Hana peke yake katika Biblia ambayo amekuwa na maombi yenye malengo. Mzazi aliye na mawazo yenye malengo kwamba mtoto atakapopatikana hawezi kuzurura zurura mitaani tu. Ndipo akakaa kwenye ua wa mlango, anasema midomo yake ilikuwa inafunguka na kufunga. Eli kuhani alipopita akahisi huyu mwanamke amekunywa divai. Yaani mtu kama uko serious na Mungu, watu watakutafutia maneno. Ni kweli si kweli? Yes, anajidai sana. Yeye ati kila siku huwa anaenda. We jidai.
Endelea kujidai kwa msemo huu. Kuhani Eli akamwambia, wewe mwanamke, lini utaachana na ulevi wa divai? Hana akainua macho akamwambia, Bwana wangu, mimi wala sijalewa, nina uchungu moyoni, ninaumia, nimeumia sana. Hebu nisomee lile fungu lililosoma Samueli wa kwanza 1 na lile fungu la 11.
Inasema akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Nasemaje? Akaweka nadhiri. Bwana wa majeshi, ikiwa utaangalia teso langu hili la kuchekwachekwa kila dakika, na wakati ninaenda katika ibada ninachekwa tu, kisa sina mtoto, kisa twende.
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa
Sikiliza sasa, muziki unakuja. Hana anasema ndipo mimi nitafanya
Bwana huyo.
nitakapompa Bwana huyo mtoto. Haleluya. Mtu mmoja alisema ukiwa na watoto 10 si unatoa moja zako. Eti sawa? Mtu mmoja alisema Danieli hakuliwa maana alikuwa ni moja ya 10 ya Mungu. Unakubaliana na hiyo? Alipotupwa kwenye tundu la sindano hakuliwa, kwani aliliwa? Utakulaje moja ya 10 ya Mungu? Ukila unalaaniwa. Hata simba waliogopa kulaaniwa. Lakini walipoteremshwa wale 9, Yaani Biblia inasema hata katikati walikuwa wafiki, wameshaishia hewani. Maana ni halali. Walikuwa ni halali. Sasa huyu mama akaweka nadhiri, akaomba kule Shilo kwamba Baba, yani kama utanikumbuka mtumishi wako, nina uchungu, nimeteseka, ninataka unipe mtoto wa kiume. Hivi tunapoomba watoto huwa tunaweka na malengo. Ndio maana wakati mwingine watoto wanakuwa wahuni wahuni, maana hawana malengo. Wamekuja duniani, wazazi hatujawawekea malengo. Ana akasema nitakurudishia huyu mtoto. Sasa sitabaki na sufuri. Ndio asema huyu mtoto kama utanipa Baba, nitakurudishia, atumike ndani ya hekalu lako maisha yake yote, tena wembe hautapita katika kichwa chake. Ni mnadhiri, yani amekuwa special kwa ajili ya kazi hiyo. Je, sisi tunapoleta watoto kubarikiwa hapa tuna malengo? Abarikiwe ili iweje? Liwe kubwa alafu lianze kulewa pombe, lije hapa linakutukana na kupiga vibao. Abarikiwe ili iweje? Ni lazima kuweka malengo kwa watoto. Ni lazima kumwambia Mungu, tazama mke wangu ana mimba, atajifungua mtoto, ninajua utanipa, lakini ninataka mtoto huyu awe mchungaji, afanye kazi katika zizi lako. Ndio huyo ndio mzazi aliye na malengo. Sasa jambo hili Mungu akalisababisha litokee. Anasema wanapotoka kwenye ibada Shilo, wanaporudi nyumbani, anasema Elikana akamjua mkewe, naye mkewe Hana akapata mimba, akamzaa mwanamke, si ndio? Ya, niko pamoja nanyi. Kuna wengine wanasinzia sinzia kule nyuma. Nilitaka nao mwambi huo uwafikie. Akazaa mtoto mwanaume kama alivyokuwa ameomba. Huyu mzazi furaha yake, mwandishi anasema, haikuwa tu kupata mtoto. Hapana. Ilikuwa ni kuleta amani. Sikiliza, katika sala ambayo Hana aliomba kwa Mungu, wala kumlaumu Penina kwamba tazama mwenzangu ananicheka kila siku tukienda kuabudu ninachekwa kila sasa sina mtoto. Hajataja. Na wala upande mwingine hakumtaja mume wake kwamba ndiye kisababishi cha jambo hilo.
Tunapaswa tuwe na maombi kama haya. Wazazi tunapaswa kujifunza namna ya kuomba, namna ya kumwambia Mungu maombi, namna ya kuzungumza na Mungu. Hakuna sababu ya lawama. Mwambie Mungu na atamaliza yote. Sasa anasema mtoto akazaliwa. Mtoto akafanya nini? Akazaliwa. Hivi unafikiri Penina alicheka tena? Mwandishi anasema maelezo haya hapo yanasema hivi: hakuna ambacho kingeweza kuleta furaha zaidi katika moyo wa Hana. Kujinyima kulikuwa kwa thamani. Wewe ndio nisomea. Macho yamegoma. Somea hapa. Soma paragrafu moja.
Okay.
Sikiliza vizuri.
Kupatikana kwa ndoa au uzazi ndicho kilichomtegemeza. Pia inawezekana kusema kwamba furaha yake ilikuwa kuona mtoto wake akifanya kazi ya Mungu kwa heshima. Hii ilikuwa ni sehemu ile ile alikouziwa kila mwaka, lakini sasa atakuwa na furaha ya kumtazama mtoto wake akihudumu katika hekalu. Lakini Samuel alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana aliyevaa naivera ya kitani. Tena mamaye alimshonea kanzu ndogo na kumletea kila mwaka hapo alipokwea pamoja na mmewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Ilikuwa Samueli wa kwanza 2:18. Hakuna ambacho kingeweza kuleta furaha zaidi katika moyo wa Hana. Kujinyima kulikuwa kwa thamani, ukileta amani na furaha isiyoweza kuelezeka. Hii ni hamu tunayoishiriki sote, hamu ambayo fedha haiwezi kununua na wala ndoa wala watoto hawawezi kutimiza. Inatoka kwa Mungu, mwamba wetu. Tunachotafuta hasa ni mapumziko yasiyotatizwa ambayo ni Kristo pekee anaweza kuyatoa. Amani hii haiambatani na zawadi za Mungu za ndoa, familia na baraka za mali. Inatangulia, inatuwezesha kutumia kile tulichopokea kwa utukufu wa Mungu na maendeleo ya kazi yake. Biblia inaelezea furaha hii kama ambayo ipo kwa ajili yetu leo sasa, sio tu tumaini la siku za usoni.
Asante. Alichokuwa anatafuta Hana si kupata mtoto tu. Alitafuta kuwa na amani katika nyumba ya mzee Elikana. Ni kweli Elikana ameoa mitala, lakini bado kama Mkristo na mzazi sahihi hupaswi kuleta vurugu katika mji ule, na wala hupaswi kumlaumu mtu yeyote. Lakini anasema amani ya Mungu ilipokuja ndani ya Hana ni kumuona mtoto wake aliyeomba akitimiza ahadi yake. Bwana asifiwe sana. Ahadi yetu ikoje mchana wa leo? Makusudi ya sisi wazazi ni nini? Raha yako ni kuona mtoto anafanya kitu gani nyumbani. Raha yako ni kumwona mwanamke wako anafanya nini, au raha yako ni kuona mume wako akifanya nini. Nijifunza mambo mengi hapo kwamba usimtendee mwanaume au mwanamke kitu ambacho hataki. Acha, tafuta vile vitu ambavyo unavitaka. Tunaenda kumaliza tu hivi karibuni kwa kufunga somo hili la kaya na familia. Lakini anasema soma Mithali sura ile ya 16 na fungu la 7 na 8, somea hili fungu. Mithali sura ya 16 fungu lile la 7. 7.
Mithali 16 fungu la 7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana.
Sikiliza vizuri hapa.
Njia za mtu, mtu gani? Wewe na mimi, si ndio? Njia za mtu zikimpendeza Mungu, eh?
Hata adui zake huwapatanisha naye.
Hicho ndicho Hana alikuwa anatafuta. Alichekwa sana, lakini hakujali. Alifunga sana kwa ajili ya mtoto na kweli akapata. Na anasema njia za Bwana zitakapompendeza Bwana, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana anampatanisha. Ile nyumba, hebu fikiria kama Samueli angezaliwa akakuta nyumba ni vurugu mechi, watu hawasalimiani, hata maji hakuna, angekuwa ni mtoto wa namna gani? Angeishi katika mazingira gani? Je, unatafuta amani kwa majirani zako? Unatafuta amani na mke wako? Unatafuta amani na mume wako? Unatafuta amani na watoto wako na majirani zako? Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu huwa analeta upatanisho. Na ndicho kilichotendeka katika nyumba hii. Usifikiri wale wote ambao ni tasa kwamba Mungu hawakumbuki. Hapana, anafahamu vizuri, lakini kwa makusudi na mipango ya Mungu tunapaswa kusubiri. Tunapaswa kumwambia tunapoenda Shilo kwenye ibada, tumwambie. Ninakumbuka Pastor Buse, mnamkumbuka, mnamfahamu Pastor Buse ambaye alikuwa hapa Buzuruga, baadaye akaenda kule Misungwi. Tulikuwa naye hapa tukikesha mwaka 85, alikuwa hana mtoto. Akasimama katikati ya kutano akawaambia watu wa Mungu, sina mtoto kwa muda miaka 3, naomba mniombee katika kanisa hili. Na kwa kweli tulipomoka tukaomba kwa ajili ya mtoto. Alikuwa hajawa mchungaji kipindi hicho. Mwaka uliofuata tunapoenda kufunga, tulikuwa tunafunga kila mwaka Kirumba. Acha miaka hii sijui imekuwaje. Alisimama pale na mke wake akasema, wapendwa, kile mlichoniombea ninasimama na mtoto huyu. Mungu amejibu. Bwana asifiwe. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu anawapatanisha watu. Hana sasa ana amani. Hana hawezi kuchekwa tena, na wala hata yeye hawezi kucheka mtu. Maana alisema alizaa watoto wengine watatu. Sio kwamba Samueli tu. Samueli alipelekwa kukabidhiwa hekaluni kwa Eli. Amekulia kanisani kama alivyokuwa ameahidi. Wakati mwingine tunafanya ahadi ambazo si za kweli, hatutimizi ahadi, na Mungu anajua hilo. Mchana wa leo, ombi la masomo ya kaya na familia. Moja ni kutambua kwamba wewe baba ndiye kuhani wa nyumba, mama ni msaidizi. Kama baba hayupo, hakikisha ibada zote zinafanyika kwa muda uliopangwa, na usifanye ibada ovyo ovyo tu, saa 4, saa 3, saa 2, saa 1. Hapana, kuwa na ratiba special. Kama ni saa 2, kila mtu katika familia ajue kwamba kwetu huwa tunaomba saa 2 usiku. Kwa hiyo hata kama hayupo, ikifika saa 2 anajua nyumbani wanaomba, anaungana na ninyi katika maombi. Na wanashauri waombaji hivi, jioni, maombi ya jioni, usiombe kabla. Omba, amini, omba kabla ya kula. Usiombe watu wameshaenda kulala. Fanya maombi ibada kwanza, alafu ndio alete chakula mnakula. Yaani kila mtu yuko huru, akimaliza tu anachapuka anaenda zake. Mchana wa leo Mungu anatuuliza, je, tunataka amani ya kweli katika familia zetu? Inawezekana kabisa kuna mahala fulani kuna sintofahamu. Marekani, kati ya ndoa 10 zinazofungwa kwa siku moja, baada ya miaka 5 itakuwa imebaki ndoa 2 ziko chumba cha kulala, 2 ziko sebuleni zinachungulia madirishani, 6 zimeshaenda. Zile ambazo ziko sebuleni zinasema, nikimwacha huyu bwana watanifuta ushirika, ngoja ning'ang'ane tu. Mwingine anasema hawa watoto nikiwaacha bado ni wadogo, watateseka watoto wangu, ngoja ning'ang'ane tu niwepo mpaka wakue. Ndoa 2 ndizo ziko salama, ziko chumba cha kulala, ziko salama. Ni nani au ni wangapi wanaoweza kumwambia Mungu mchana huu wa leo, Mwandishi mmoja katika somo hili anasema ndoa zote sio salama, zote, hakuna ndoa iliyo salama. Lakini yeye na mke wake alitoa kisa kwamba ndoa yake alikuwa Mungu ameibariki, ilikuwa ni ndoa ya Mungu. Kila lililotokea walilifanya kwa pamoja. Anasema mke wangu alifariki, lakini alikuwa na Mungu. Mbia hiyo siku jana, kusema wewe tutakutana katika ufalme wa Mungu. Ikiwa unafikiri akina baba kuwaambiaga akina mama samani nimekosa huwa ni ngumu, lakini nadhani mwaka huu haiwezi kuwa ngumu. Ilikuwa ngumu mwaka jana, lakini mwaka huu hapana. Mnasikia enyi akina baba, ukishakosea na ukagundua umemkosea mwanamke, mwambie hivi, naomba unisamehe mke wangu, darling, nimekukosea.
Amina.
Huyo ndiye anaomba samani, wengine wala hawana habari. Sema kuomba samani kwa mwanamke ya kazi gani? Mimi ndio nimemuoa, yeye ndiye amenioa. Nataka nikwambie katika sala ya Bwana, kama huwezi ukashuka chini ukasamehe, anasema mbinguni hamna kwenda. Haipo. Ameweka mstari mwekundu. Kwani lazima ukigundua umekosea, mwambie darling, njoo. Niliwaambia kisa, wale walikuwepo jana hapa, niliwaambia kisa cha jamaa ambaye alikuwa yeye akibakia kitandani, yeye ni kutandika kitanda. Siku moja akasema hamna, huyu mwanamke lazima nimwambie. Kila siku mimi natandika kitanda, alafu anachomoka mapema. Pana, unasikia mama, habari ya mimi kutandika kitanda mwisho leo. Kazi yako ya kutandika kitanda. Mama akatabasamu, wala hatakumjibu. Unajua hata tabasamu ni jibu, linatosha. Yule bwana akafikiri kwamba atakasirika. Mama hata wala kumjibu neno lolote. Baadaye yule roho wa Mungu akamwijia yule kijana. Akasema, lakini ninakosea. Hivi habari ya kutandika kitanda tu iwe issue, iwe tatizo? Lakini huyu mama mbona katika familia amefanya mambo mengi, mengi kabisa. Hata mengine mimi ninakiri kwamba kama asingekuwa yeye yasingeweza kufanyika. Sasa habari ya kutandika kitanda ilikuwa. Akamuita, alikuwa anaitwa Sandra. Sandra, njoo, njoo, njoo mama. Njoo mpenzi. Hebu sema mpenzi. Yaani watu wana kigugumizi. Na kigugumizi kuwaita wake zenu wapenzi. Hapana. Akaja. Yule mama alipokuja akamwambia, mpenzi, unajua nimekosea. Nimegundua kwamba nimekukosea. Kukuambia kwamba wewe ndio unapaswa utandike kitanda tu. Kitanda si ni chetu wote wawili, kwani ni chako tu? Naomba unisamehe, nimekosea. Nitaendelea kutandika kitanda mpaka kufa.
Amina.
Uamuzi wenye nguvu huo, si ni kweli? Ya. Sasa mambo hayo madogo madogo yanaweza yakaleta sintofahamu, yakabadilisha. Jana tulikuwa tunaangalia pia somo lingine. Wanasema hisia. Kwa ni somo la msingi sana. Hata mchungaji tulikuwa naye hapa jana. Hisia zinaweza kuwa hisia mbaya au hisia nzuri. Itategemea utafanyaje hisia zako. Mchana wa leo kuna mtu mmoja anaweza kusema hapana, ninataka niikabidhi ndoa yangu kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye kisababishi cha ndoa, kwa sababu yeye ndiye mbunifu wa ndoa, kwa sababu yeye ndiye mwangalizi wa ndoa. Basi mchana wa leo nataka nimkabidhi hii ndoa, ili Yesu, mara tulipokosea mimi na darling wangu, Mungu atusaidie. Hebu watu wasimame kama wapo. Wale ambao hawajaoa, sikilizeni. Unaweza ukasimama kwa ahadi kwamba unahitaji kuoa mwanamke ambaye amekupatia Bwana. Simama katika hilo. Niliwauliza watu wengine jana hapa kwamba tutakapokuwa tumefaulu, tuko mbinguni, unajua tutajuana, tutatambuana kabisa.
Najua huyu ni Cosmas, Silas Cosmas. Japokuwa sasa hana mwili wa kufa, ana mwili wa milele, lakini tutatambuana. Nikamuuliza mtu mmoja jana, ukagundua kwamba na mke wako yuko kule ameshinda dhambi, yuko mbinguni. Mtu wa kwanza kumpa hongera ni nani?
Mke wako.
Eh?
Mke wako.
Mbona mtaki kukaa nao kanisani? Kama ni hivyo na ni kweli, huwezi kumpa hongera mtu mwingine, mke wako mliyekuwa naye duniani hapa naye ameshinda vita, halafu ukampa mtu mwingine. Kwanza utampiga busu, mke wangu tumeshinda, unajua tumeshinda, halafu unasema na mchungaji yule naye yupo, unaenda kumsalimia mchungaji, lakini umeanzia.
Amina.
Naomba msogee hapa tuombe. Sogeni. Mchungaji Sabuda, naomba uje uombee kundi. Weka kundi hili la walio na kuolewa na hata wasioolewa wanaotafuta wachumba, ili Bwana aweze kudumisha ndoa.
Na wapendwa, sio la ndoa tu, kama labda pengine una tatizo la ugonjwa, kifua, pengine mwili haujisikii sawa, chochote kile, wakati naomba vyema ukafika mahali pale unapoumwa. Na vile vile tuweze kuwa na marejeo wanaotangaza injili mwisho ni karibu. Tuombe. Mungu wetu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe na kusifiwa. Sifa na heshima na uwezo na nguvu zitabaki hata milele huko mbinguni. Tunakushukuru pia katika mwaka wa 2025 kadiri mtakatifu wako na mzee huyu Mwila alipotoa hubiri kuhusu familia ya mume na mke, tusaidie kuwaiga kama Elikana na Hana, lakini mifano mingine tusijaribu kwa vile wao walishapita. Na pia kwa uhai huu tukiwa kanisa la Waadventista wa Sabato wana marejeo kabisa, kama siku za kina William Miller ingawa hakutunza Sabato na wengine ametajwa Ellen G. White. Tusaidie, tupe nguvu kukataa dhambi na kukemea dhambi. Na siku utakaporudi Baba, kila mmoja hapa katika siku ya leo niliposali katika kanisa hili la Nyamanoro asipotee hata mmoja. Wote waokolewe katika ufalme wako. Wote waokolewe, mume na mume waliko katika kanisa hili. Wahudumu wote, wazee wa kanisa na waombea wote wanne pia waokolewe, pia waongoze vizuri hii kanisa la Nyamanoro. Na pia mchungaji wao wa mtaa Ndugu Misungwi huko alikoenda kubatiza kule nyakati, naye aokolewe. Tunamkumbuka sana, maana hii inaumiza. Mke eti amebaki Marekani anasoma la mwaka huu huu, huyo mke wa mchungaji na arudi kwake. Tunajiweka mikononi mwako. Wana AY wa hapa Nyamanoro, vijana hawa, pengine Yesu ukikawia kidogo tu, injili ya malaika watatu haijaisha, watakuwa ndio viongozi. Tuwaombea sana vijana. Hata hili kundi la watoto wadogo ambao kwa namna moja nyingine mawasiliano yamekuwa magumu hapa kanisani, wasaidie watoto waweze kuwa na ibada ya huko huko, maana kanisa lipo. Kama sisi wazazi na walimu tumeshindwa kunyenyekea tukawakimbia watoto, basi utusamehe. Kaa nasi Bwana, na tuna imani kwamba kwa kuwa umekaribia kurudi tutakulaki mawinguni na shida zote za dunia zitakoma. Hivyo basi, na Maria kusema wale walio wagonjwa kifua, kichwa, tumbo, yakome hayo katika jina la Yesu. Na kama kuna mwenzetu ambaye analilia mtoto kama hana mtoto, maana huenda kati yetu huenda mtu hajapata mimba na ameolewa, wape watoto, mpatie mtoto. Na kama mtoto akipatikana awe na malengo kama tulivyosikia. Asante sana kutupatia taifa la Watanzania ambalo lina amani. Wenzetu wako kule Goma, maana kuna watu sasa watu huenda wamefariki kwa vita. Sisi tukupe nini? Nchi ya Tanzania imetulia hata kama tuna shida za kiuchumi. Kuna watu wa Sabato wachache kule katika Israeli, naelewa hiyo historia, lakini wameuana na magaidi wa Hamas. Wasaidie sana watu wa Sabato walioko katika Uyahudi na hata mataifa ya Kiarabu.
Mchana wa leo tunajiweka mkononi mwako, maana tunaomba haya machache kwa jina la Yesu, wote tuseme amina. Amina.